Come.
Ilikuwa zamu ya kamati maalum ya baraza la mawaziri kuhusu masuala ya mahakama ya kimataifa ya ICC kufika mbele ya kamati ya bunge kuhusu usalama wa nchi. Ajenda kuu ikiwa ni kutoa ufafanuzi kuhusu uhalali wa stakabadhi zilizodaiwa kuwa chimbuko lao ni kutoka kwa serikali ya Uingereza.
We want to know what you have done as members of the ICC Cabinet Subcommittee.
We were also expecting to be able to be advised of the result of the investigation, because some of the people who are going to carry out the investigation do actually sit on our own committee.
It came from a member of parliament who should know where it came from, really.
Hatimaye Waziri Sam Ongeri alifika mbele ya kamati hiyo kama waziri wa masuala ya nje, akionekana kukiri kwamba japo yeye ni mbichi kabisa katika wizara hiyo, uhalali wa stakabadhi hizo unatiliwa shaka.
They made a follow-up using their offices in London, and the answers they are getting is still the same. Mr. Minister, can we take it as a committee that now you have concluded, not the local investigators, but London, that the document we are talking about is a fake document?
The parliamentary secretary, Mr. Fleming Bellingham, met the foreign minister, the former foreign minister, Honorable Wetangula, and again reaffirmed in the same meeting that the document, which is in the public domain, was false.
Lakini kama alivyotarajiwa, mkuu wa upelelezi Michael Gichangi kufika hii leo kwa mara nyingine hakufika.
That entity is not operating in isolation. It is an agency of the people of Kenya, fully funded by the taxpayers. And therefore the message is they must appear before this committee. There will be no shortcut.
Kamati hiyo inayoongozwa na mbunge wa Wajir Magharibi Adan Keynan inalipa swala hili uzito wa aina kipekee, ikitaja kwamba ni swala linalohusu nchi hizi mbili ambazo zimekuwa na uhusiano mzuri tangu jadi. Na hivyo basi anapokosa kufika mbele ya kamati hiyo, mkuu wa idara ya upelelezi Michael Gichangi ameonekana kukiuka sheria na kuwa ni tusi kwa bunge. Na hivyo basi ametakiwa kufika mbele ya kamati hiyo mara moja. Franco Otieno, KTN Leo katika jumba la Continental, Nairobi.